Haya ni mahojiano maalum ambayo Lissu alikuwa akimhoji maswali mazito Freeman Aikaeli Mbowe. Lissu ameendelea kumbana kwa maswali mazito sana mwenyekiti wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukianza na swali la kwanza la Lissu, anasema katika miaka ya hawa marais wote unaweza kutuambia nini kuhusiana na maisha ya kibiashara kwa awamu zote za hawa marais wetu? Mazingira yamekuwaje? Unawalinganishaje hawa maraisi? Mbowe anajibu, nianze na Mwalimu. Kufanya kazi katika kipindi cha Mwalimu ilikuwa ni ngumu sana, na walioweza kumudu ni watu wenye mitaji midogo na ya kati tu, kwa sababu wenye mitaji mikubwa walitaifishwa majumba, walinyang'anywa mali zilitaifishwa. Na baada ya hapo akaja Waziri Mkuu Molinge Sokoine, na wale wafanyabiashara waliokuwa wanaonyesha bado wana vimitaji vidogo vidogo wakafanyiwa crackdown mbaya sana, na nchi ikawa na ufukara mkubwa, na ikatungwa sera ya uhujumu uchumi, na mali zilitaifishwa na watu wakatupa mali, watu walikufa, walifungwa kuwa ni wahujumu uchumi, na watu walimwaga sukari kwenye mito. Baada ya hapo akaja Rais Mwinyi. Baada ya Mwalimu kumwacha kutoka madarakani, Mwinyi akaruhusu milango ya kibiashara kufunguliwa, na hapo hapakuwepo na Watanzania wengi waliokuwa na uzoefu na biashara. Wakawepo Watanzania wachache waliofanya, wakaanza kuagiza bidhaa nje na uchumi ukaanza kufunguka, na zile shida ndogo zilizokuwa zinategemea serikali zikaanza kutatuliwa. Maana ilikuwa ukitaka sukari uende kwenye maduka ya ushirika, na hapo ndipo neno ulanguzi lilipoanza. Ulanguzi ilikuwa ni ile mbinu ya kupata kibali kijanja, ukanunua vitu kwenye maduka ya ushirika na ukaviuze kwa bei ya mara mbili na unapata pesa nyingi tu, na hapo ndipo ulanguzi na magendo yalipoingia. Kwa hiyo Mzee Mwinyi aliturahisishia mambo mengi tu, hata nguo tulikuwa haturuhusiwi kuingiza nguo Tanzania, hata mitumba tulikuwa hatuna, tulikuwa tunategemea viwanda vya ndani tu kama Mwatex na kadhalika. Mzee Mwinyi akawa mzee wa ruksa, na hatukuwa na sera za tunataka uchumi wa aina gani. Kukawa na mvutano kati ya Mwalimu na Mwinyi. Mwalimu anaona ujamaa wake unazikwa na Mwinyi anaona reform ni sawa, na timu yake wakawa wanavutana sana na kuelewana. Mwisho ikafika zamu ya Mzee Mkapa. Mzee Mkapa akaingia kwenye madaraka 1995. Mzee Mkapa alipokuja alirekebisha udhaifu kwenye maeneo ambayo yalikuwa na udhaifu wakati wa Mwinyi, na yeye akaingia kwenye sera ya ubinafsishaji, akabinafsisha mashirika ya umma ambayo kimsingi yalikuwa yamekuwa mzigo kwa serikali. Mkapa aliamua kufanya reform na kuingia kwenye masuala ya globalization, na dunia yote ilikuwa imeingia huko, na watu wakawa wanamuona kama anachukua sera za magharibi, ila alijaribu kuleta mifumo ya kiuchumi. Mzee Mkapa alikuwa mwanadiplomasia, alijaribu kuleta mifumo rasmi ya kiuchumi, na viongozi wengi walichaguliwa kwa misingi ya kidemokrasia na si kurisi. Lakini bahati mbaya sana yote yalikuwa yanatokea awamu baada ya awamu na hayakuweza kuwasaidia sana wazawa, na hatimaye akaingia Mzee Kikwete, na yeye hakukuta mashirika mengi sana, alikuta mashirika machache sana, na yeye akaendelea kuyamalizia, akaendelea kusisitiza katika uwekezaji kutoka nchi za nje, na watu wengi walikuja kwa masuala ya mafuta na gesi, na mifuko ya kijamii ikashirikishwa katika kuwekeza kwenye kuchangia uchumi, wakaanza kujenga majengo makubwa na internet ikaingia na makampuni ya mawasiliano nayo yakaingia, na utawala wa Kikwete ukawa umefika ukomo na utawala wa Magufuli ukaingia. Katika mazingira yote ya kibiashara, iwe zangu au za familia, wafanyabiashara hawajawahi kupitia kipindi au mazingira magumu kabisa ya kibiashara kwa awamu zote. Nadhani alitamani biashara zote zifanywe na serikali, japo hakutamka na hatukujua asilimia Alisimamia sera ipi ya kibiashara? Na aliamini serikali inapaswa kusimamia mapato yote, hata zile mamlaka za udhibiti zilizoundwa wakati wa Kikwete aliamini kama zilikuwa zinafanya ulanguzi, hivyo akarudisha mashirika baadhi na kuyapa kazi za kiserikali, hata kazi za ulinzi tu alitaka zifanywe na JKT. Si vibaya kunywa na JKT, lakini unaondoa taasisi binafsi ambazo zinalipa kodi, unawapa majeshi kufanya vitu. Hakuona umuhimu wa kuwezesha sekta binafsi, ila aliona kama sekta binafsi zinainyima serikali mapato. Akataka ujenzi wote mkubwa ni aidha unafanywa na makampuni ya Wachina au unafanywa na wazawa wachache sana au unafanywa na mashirika ya kiserikali. Unajua, Magufuli alitumia zaidi nguvu kuliko ujuzi wa kibiashara. Biashara ni akti, huwezi kuchukua leo NSSF ikaanzishe kiwanda ikaweza, lazima itashindwa. Lakini sekta binafsi zinaweza. Mfano Bakhresa amesoma kwenye chuo chochote cha biashara, lakini anaweza akaendesha biashara zake na zikawa kubwa. Wafanyabiashara wengi wakubwa ni watu wenye vipaji tu, si elimu. Biashara ni kipaji tu. Huwezi kuwa na uchumi ambao serikali inataka kuendesha kila kitu, na mbaya zaidi wanaopewa kuendesha wakawa hawajui kuendesha. Na kwa hakika katika kipindi hiki, kwa mfanyabiashara yoyote katika kipindi hiki ambaye atataka kuwa mkweli, hawezi sema alifanya biashara katika kipindi hiki kwa amani, lakini wengine wote wanalia, labda ambao walikuwa wanafanya biashara kwa upendeleo wa mkono fulani, na hao huwezi sema kuwa ni wafanyabiashara. Lissu anasema nataka tumzungumzie Mbowe mwanasiasa. Lissu anasema kwa nini siasa? Kwa nini siasa za upinzani na kwa nini Chadema? Mbowe anajibu, kama nilivyotangulia kusema kuwa mimi nimezaliwa kwenye familia ya kibiashara, ilikuwa na asili ya kisiasa vile vile, na nilipoona hii siasa hapana, na mzee Mbowe hakutaka kuingia katika upinzani dhidi ya Mwalimu na akaamua kubaki kwenye biashara. Nikiri kuwa hata Mwalimu hakumzonga mzee Mbowe sana, hivyo haikumzuia baba kufanya biashara. Lissu anasema nyie mali zenu hazikutaifishwa. Mbowe anasema mali zilitaifishwa, lakini haikuzuia mzee kufanya biashara. Hata pale jengo la Ex-Telecom lilipo leo ilikuwa ni hoteli ya marehemu baba ilipobomolewa. Kwa hiyo tukipita pale tunakumbuka kulikuwa na property ya mzee pale mtaa wa Samora. Lissu anahoji tena, kwa hiyo hayo machungu ya kunyang'anywa mali katika wakati huu wa Magufuli. Lissu anahoji tena, kwa hiyo hayo machungu ya kunyang'anywa mali katika wakati wa Magufuli yanakukumbusha mbali sana kwa kutaifishwa mali za mzee. Mbowe anasema kwanza nitoe ufafanuzi kidogo. Mzee baada ya kutaifishwa ile hoteli yake ya pale mtaa wa Samora, katika kumpa biashara mbadala, ndio akampa ile New Palace Hoteli, baadaye akaigeuza ikawa Mbowe Hoteli, baadaye mimi nikaigeuza ili kuipanua na nikaingia ubia na NHC, ubia na serikali. Kipindi hicho ilikuwa inaruhusiwa. Wakati huo walianza kuruhusu kuingia ubia, majengo mengine ambayo yalikuwa ya serikali yakauzwa, na katika watu ambao waliingia ubia na serikali mmojawapo nilikuwa ni mimi, na nikaingia ubia na NHC na wao wakawa na asilimia 25, mimi nikawa na asilimia 75, na mkataba upo mpaka leo, na tukakubaliana na NHC kuwa tutashare mapato yote kulingana na asilimia. Baadaye vyama vingi vikaanza na mimi ndipo nikajitokeza kwenye siasa za upinzani 1992. Kwa nini Chadema na kwa nini niliingia kwenye siasa? Ugumu ulitokea kwenye mifumo ya ujamaa baada ya Mwalimu kuondoka, na hata leo bado kuna uraibu wa ujamaa. Kwa hivyo vuguvugu la kupenda maendeleo na watu kufanikiwa ndiyo Likaanzisha vuguvugu la watu kuanzisha vyama vingi. Ugumu ulitokea kwenye mifumo ya kisiasa, yani ideology ya ujamaa iliendelea kuwepo na hata leo hangover ya ujamaa kwenye nchi yetu, na hata leo bado kuna hangover ya ujamaa. Kwa hiyo hulka ya kupenda maendeleo, kuendeleza uhuru wa kibiashara, ni watu wachache sana ambao walikubali hilo. Sasa wakati huo kukawa na vuguvugu la watu kutaka uhuru zaidi wa kibiashara, watu wakaanza kufikiria kuanzisha vyama vingi 1992. Kuna harakati za kina Mzee Mapalala, kuna harakati vyuo vikuu, kuna harakati za kina Mzee Marando, kuna harakati za kina Mzee Fundikila. Wengi wanasiasa wakaanza kujitokeza kipindi kile, na sisi bado wadogo wadogo. Wakati huo Mzee Mtei alishatoka IMF na akateuliwa na Mzee Mwinyi kuwa mwenyekiti wa Tax Reform Commission, na akawa anakaa Dar es Salaam akiwa ni mshauri wa serikali kama mwenyekiti wa Tax Reform, na wakati huo akawa anadabo kama chairman wa TDFL. Wakati Mtei yupo kwenye Tax Reform, ndio vuguvugu la mageuzi limeanza na pakatokea watu katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu waliokuwa wametumikia serikalini na wakaona siasa za ujamaa hazitupeleki popote. Hao ni kina Mtei, kina Makani, kwa sababu Mtei alishafanya kazi serikalini na alikuwa karibu na Mwalimu, akawa anaonekana kuwa anaweza kuongoza mapambano. Kundi la pili ni kundi la wafanyabiashara waliokuwa wanaamini kuwa kasi ya kukua kiuchumi wa biashara haiko sahihi sana katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukawa tunahitaji chama kingine ambacho kitaweza kuendesha uchumi wa kibiashara, na hapo ndipo tukajikuta na sisi tumeingia. Kundi la tatu, watu wasomi wazuri tu, wengine wapo vyuoni, wengine wapo kwenye mashirika ya umma, lakini wakawa wanaamini katika siasa za mageuzi. Kwa hiyo tulikubaliana kuwa Mtei ndiye mtu anayefaa kuwa kiongozi wetu. Tukawa tunatafutana, tunakutana, na wakati huo tukaunda tume ya waasisi wa Chadema. Tulikuwa tuna waasisi wengi sana, na wengi kwa bahati mbaya ni marehemu. Kwa wengi walikuwa ni watu wazima, na wengi walikuwa ni watu waliojitosheleza, kujitegemea, na misingi ya kujitegemea na kujitosheleza kwa Chadema ilianza wakati huo. Sisi tulikuwa kabisa hatutaki siasa za kijamaa, japokuwa vyama vingine vilianzishwa, ila vilikuwa vina mlengo wa siasa za kijamaa kama CCM, ila sisi tulikuwa hatutaki kabisa siasa za kijamaa, na mimi ndio nilikuwa mwanzilishi mdogo kabisa wa Chadema, ila nilikuwa najitosheleza kwa kuwa nilianza biashara nikiwa mdogo sana, miaka 29 tu nilikuwa nimeanza Chadema na nilikuwa najitoa sana. Kipindi nimeanza Chadema nilikuwa mdogo kwa kuwa wengi waliokuwa chamani walikuwa washakuwa mawaziri, mabalozi, magavana na kadhalika. Mimi nilikuwa mdogo na nilionekana kama kijana wa kutumwa na nilikuwa nikitumwa na kubali. Tundu Lissu anahoji, kuna hili pia nilisikia kuwa wewe ndiye uliyemleta aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema, makamu mwenyekiti wa Chadema Dr. Amani Kaburu. Mbowe anasema ni kweli, ila siwezi kusema kuwa ni mimi ndiye nilimleta, ila tulikuwa tunatafuta mtu wa kuja kugombea Kigoma baada ya aliyekuwa mgombea wake kufariki, na baadaye tukasikia kuwa kuna kijana wa Kigoma anafundisha chuo cha Marekani. Baadaye Mtei akatakiwa aende kumtafuta Kaburu, na kweli Mtei akaenda akazungumza naye na akakubali. Swala likaja ni nani atatoa fedha, kwa sababu mimi nilikuwa na fedha za kigeni na nilikuwa na akaunti London, nilikuwa na kadi ya Uingereza, ikabidi nilipe tiketi ya Kaburu Kutoka Marekani na Kaburu akaja, lakini hakuwa na pesa ya kuishi wala mradi. Ikabidi Ndesamburu akajitolea kumpa nyumba ya kuishi ipo Sea View, na Shinganya akasema atamlipa mshahara, na mimi nikasema nitamlipa mshahara nusu, na tulifanya hivyo ili aweze kuishi na mkewe hapa nchini, na tulifanya hivyo kwa watu wengi kwa kuwa tulikuwa tunakikuza chama. Lissu anahoji ilikuwaje ukabakia kuwa mwenyekiti wa Chadema? Mbowe anasema kuna jambo moja napenda niliweke wazi. Wakati tunaunda Chadema, Lilian mke wangu hakuwa kwenye picha na hakuwa kabisa kwenye siasa za Mtei na hayuko kabisa kwenye siasa. Yeye yupo zaidi kwenye science kuliko siasa. Mahusiano na Lilian yalianza kabla hata hatujaunda Chadema. Familia yangu na familia yake ni familia zilizokuwa zinafahamiana muda mrefu. Sisi tulikuwa tunakutana Legani Club da. Tulikuwa tunakutana pale kwa lengo la kufungua club. Tulikuwa tunakutana watu wengi, kina Shangai, Makani. Basically Chadema iliasisiwa pale club. Mimi nilikuwa kwenye Chadema kwanza kama mwasisi, lakini pia kama kijana niliyekuwa nasaidia sana kwenye chama. Kwanza nilikuwa mjumbe kwenye chama wa vijana, na kitu ambacho hawajui watu, mzee Mtei na mzee Makani walihudumu kwa kipindi kimoja kimoja tu. Mtei sio mzee wa kuwekeza kwenye Chadema, ni miongoni mwa waasisi na watendaji wa serikali ambao wako safi. Mtei akifika mwisho wa mwaka hajapelekewa makadirio ya kodi, anafanya mwenyewe na anakwenda TRA kuuliza kwa nini hamkuniletea makadirio. Hajawahi kuomba wala kulipwa chochote na Chadema wala kulipwa posho, ila yeye ndiyo katoa vitu vingi sana katika kuijenga Chadema, hasa katika miaka 10 ya kwanza. Lissu anahoji uwenyekiti wako sasa. Mbowe anasema kitu pekee ambacho ningependa watu wafahamu, sijawahi kuomba kuwa mwenyekiti wa Chadema katika kipindi chote, ila nilipendekezwa mwaka 2004 na wajumbe wa kamati kuu na nilikubali kwa masharti matatu. Moja, lazima Dr. Slaa awe katibu mkuu. Mbili, tufanye mabadiliko ya kimfumo ndani ya chama, na hapo nilishakuwa mbunge na tukaona chama chetu kina dolola, tukaanza harakati za kwenda vyuo vikuu kutafuta basi, na nikawa mwenyekiti wanafunzi, na tulikuwa wanne tu. Walisema Mbowe sasa ameshakuwa kijana achukue hiki chama, na walinipendekeza kwa sababu ya kujitoa kwangu kwenye chama, historia yangu, kwa kuwa nakijua chama, nikaamua kufanya jambo kwenye chama, basi nalifanya kwa kujitoa. Hapo ndipo nilipokuwa mwenyekiti wa Chadema, na chama kilikuwa na wabunge wanne. Tulikuwa hatuna katiba, hatuna kanuni, kwa hiyo tukafanya reform. Na baadaye mwaka 2005 wakanipendekeza kuwa mgombea wa urais. Nilikataa, lakini wakasema lazima uwe mgombea wa urais. Chama kilikuwa hakina uwezo wa kuwa na mgombea wa urais, ila wakasema ili chama chetu kikue lazima tuwe na mgombea urais. Basi tukaangalia ni nani anaweza kuwa mgombea wa urais, na tukaona Baregu kuwa anafaa, tukampendekeza Dr. Baregu. Akaenda kumwambia nyumbani ni mke wake kuwa nimependekezwa kugombea urais. Mkewe akasema ukiendelea na kazi hiyo tunaachana leo, na sisi tulishawaita waandishi ili tumtambulishe kuwa mgombea wa urais, ila akasema haiwezekani. Sasa tukasema itakuwaje chama hakina mgombea urais? Basi wakasema ni lazima Mbowe usimame, chama hakina fedha, hakina gari, hakina kila kitu. Nakumbuka nilikuwa nimekwenda Makambako, nakumbuka walikuja kina Mdee, Zitto na kadhalika, wakasema mwenyekiti lazima ugombee urais. Tundu Lissu anasema ni kitu gani unajivunia kwenye chama na kitu gani unaona kama hukufanya vizuri katika uongozi wako kama mwenyekiti? Mbowe anajibu, nilichofanya vizuri nazungumzia ni kuwa na Chadema mpya ambayo tulitengeneza mifumo, tulikuwa na ndoto na Tuliweza kuikamilisha ndoto yetu. Tulifanya mabadiliko makubwa ya kimfumo, tulitengeneza katiba ya chama, mabaraza ya chama, mifumo ya kitaasisi, na wakati vyama vya upinzani vinasinyaa, Chadema ilikuwa inashamiri kwa wakati huo, na ndipo nikawaambia wenzangu kuwa inabidi tufungue milango, tusione kuwa Chadema inajitosheleza, bali tunahitaji watu wengine ambao tutawaleta pamoja na kufikiri pamoja, na ndipo katika kipindi hicho tulikupata wewe. Chama cha Chadema hakijawahi kunilipa mimi chochote, hakijawahi kulipa mshahara, hakijawahi kunilipa posho, ila mimi ndio huwa nakigharamia kwa gharama zangu pale ninapokuwa na uwezo. Sijawahi kutaka kuwa mwenyekiti, sijawahi kutaka kugombea urais. Ndio maana aligombea Slaa na baadaye Lowassa na ukaja wewe Lissu. Na kama ningekuwa nataka kugombea urais ingekuwa rahisi tu, kwa kuwa nafasi ya kwanza inaenda kwa mwenyekiti moja kwa moja, lakini hiki kitu ni mimi ndio nimekibadilisha. Sasa basi chama kimekuwa, ila kwa bahati mbaya ile kasi ya kukua.